Sikia nikwambie Remi, neno sikupendi naomba lipenye na liingie ndani ya masikio yako.
Naelewa Mai, lakini nzi kufia kwenye kidonda ni mara pake. Maneno machafu mabaya kwa upande wangu nimeyazoea, na sitochoka kusema nakupenda Mai siku zote katika maisha yangu. Inapaswa ufahamu kwamba mimi nakuhitaji sana Mai.
Mimi sioni umuhimu wa kupenda sehemu ambayo najua siwezi kupata furaha hata nikiishi. Kwa hiyo naomba usinisumbue. Alafu kwani hapa mtaani mwanamke nipo peke yangu tu? Eh? Hujaona wanawake wengine mpaka unanifatafata mimi?
Mai, naomba unipe nafasi kwenye moyo wako. Naahidi kukufanyia vitu vizuri sana kwa upande wako. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako Mai. Naomba unipe nafasi please. Najua kama unanichukia sana, lakini moyo wangu ndio umeshapenda, sina namna ya kufanya yoyote ile. Inapaswa tu unielewe.
Naona hichi kibao nilichokupiga hakija kuingia kabisa Remi, si ndio? Usitake niokote matofali nianze kukubonda nayo hapa. Naomba uwe mwelewa. Tusiharibiane siku kabisa yani. Siku nyingine ukiniona njiani, yani popote mbele yako nyuma yako, uniogope kama kituo cha polisi. Kwa sababu kitakachofuata, narudia tena, kitakachofuata.
Kwako mimi ni mjinga Mai. Chochote utakachokifanya mimi nitafuata. Mai.
Remi, mimi nahisi uko sawa mwanangu. Na siku zote ukija maskani hapa waga uko full happy. Mimi naona una tatizo wewe. Shida ni nini?
Tommy, mimi nahisi nalala na bundi na amka na bundi. Yaani gundu haniishi katika maisha yangu. Na sijui hata limetokea wapi, hata sijielewi.
Tatizo lako unajua nini Remi? Unapenda sana kutumia nguvu kuliko akili. Mimi naelewa mapenzi yanauma. Na natambua kabisa uko sahihi. Lakini maumivu ya mapenzi hayazuiliki bro.
Mimi sitoacha kuvumilia, kwa kuwa naamini mvumilivu ana nafasi yake kwenye maisha. Nitapambana kwa hali na mali.
Sawa. Mimi naamini hakuna jipya chini ya jua. Kila kitu kinajirudia. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni hapa. Cha kufanya, mimi naamini usikate tamaa. Everything will be okay. Kwa hiyo mwanzo wa kukata tamaa ni mwisho wa kutokufanikiwa vizuri katika maisha yako. Kwa hiyo mimi naamini uzidi kupambania hiyo ndoto ambayo unaamini itakuwa sawa.
Mimi nafahamu kwamba maumivu ya mapenzi yanauma kiasi gani, lakini sitoacha kupenda na nitapambana ninavyoweza mimi mpaka nimpate.
Mimi ngoja nikuache mwanangu. Na sitaongea baadaye. Mai, umekuja kufanya nini kwangu?
Samahani Tommy, nimekuja nyumbani kwako bila kukupa taarifa.
Najaribu kukuelewa, lakini hicho unachokitaka kwangu mimi hakiwezekani. Mimi sikupendi. Unajua, najaribu kuwa mwazi katika maisha yako. Huwezi ukaniacha nikae peke yangu. Nifanye mambo yangu kwa amani tu na uhuru, kuliko kuja kwangu, kuja kunisumbua na kunisubiria kama mlinzi wa geti. Sipendi mwanamke mwenye rangi ya kwako. Sitamani kuwa na mwanamke mwenye rangi nyeupe. Sitamani kuumia tena katika maisha yangu Mai.
Huwezi kunielewa Tommy, lakini jeraha nililonalo ndani ya moyo wangu ni wewe pekee ndo unaweza kulipoza. Unajua kama Nimeacha vitu vingi sana kwa sababu yako. Nakupenda, hebu jaribu kunielewa basi.
Mai, ukimtoa mama yangu na baba yangu katika hii dunia, hakuna kiumbe yote mwenye nafasi ya kuithamini wala kumpenda zaidi ya wao. Nisikilize kwa makini. Naomba utoke kwangu. Umeona ile gate pale? Ulivyolifungua wakati unaingia, naomba ulifungue vile vile wakati unatoka. Get out. Toka kwangu.
Nikwambie kitu mdogo wangu, katika hii dunia kuna watu wa binafsi sana, lakini mimi na wewe wazazi wetu walitufunza uvumilivu kuanzia kwenye maisha mpaka kwenye mahusiano. Ila nikwambie kitu kimoja, mimi nitakuwa mvumilivu kwenye maisha mpaka kwenye mafanikio.
Kakaangu, nafahamu hatua unayoipitia. Unapaswa ufahamu, usichoke kupambania unachokitafuta.
Asante sana mdogo wangu kwa kunipa moyo wa ushujaa na uvumilivu ili niweze kupata chaguo sahihi.
Sawa kakaangu, ngoja mimi niingie ndani nikapike, maana hata hapo ulipo una njaa sana. Ngoja tu nikapike kakaangu.
Kwa kuwa umenipa moyo, sina taja kuingia ndani. Ngoja nimfuate moja kwa moja nikaongee naye, huenda anaweza akanielewa.
Haya sawa.
Mpenzi, unajua mimi katika maisha yangu nimekubali kila kitu kwa ajili yako. Basi kwa hivyo inabidi uheshimu sana. Maana kuna watu wengine wanateseka sana na mapenzi.
Mimi najivunia wewe kwa sababu umeshikilia akili yangu mpaka mwili. Upendo wako umekisiri ndani ya moyo wangu, hivyo na imani mapenzi yetu sisi yako sahihi.
Unajua kuna kitu nimekiwaza hapa. Unamkumbuka shemeji yako Lemi? Yaani mapenzi yanamuumiza sana. Hivi unajua kama yanamuumiza mapenzi?
Mimi na imani atapona tu, kwa sababu maumivu huwaga hayavumiliki.
Nikwambia nini kitu bibi? Leo nimemiss sana kuingia kwako. Kwa hiyo natamani sana nisiendelee kukaa hapa nje. Twende ndani. Nataka leo nile, alafu nile tena.
Hapo shaanza mambo yako.
Serious kweli.
Haya, twende.
Naina, unajua jeraha la mapenzi ni kovu ambayo mtu kusahau ni ngumu sana. Ndivyo ilivyo siku zote, kumfanyia mtu ubaya bila kujali kwamba ukweli unaishi. Sasa labda nikwambie tu ukweli, mimi siwezi kuwa na wewe. Huo ndio ukweli.
Lakini Remi, mimi simpendi Tommy, mimi nakupenda wewe. Nihitaji unipe nafasi kwenye moyo wako.
Huo ndio ukweli Naina. Mimi siwezi nikakupenda wewe kabisa. Kuna mtu ambaye nampenda sana katika maisha yangu, ambaye nipo tayari kufa kwa ajili yake, lakini sio wewe.
Remi, furaha yote unayohitaji mimi nitakupatia. Naomba tu uwe wangu. Mimi nakuahidi tu nitakupa nafasi ambayo unahitaji wewe. Nitakupa upendo ule stahili ambao unaupenda wewe. Naomba tu nipe nafasi kwa hilo.
Kuna kitu ambacho umekisahau. Jinsi unavyonipenda mimi ndivyo ilivyo mimi ninavyompenda yule mtu. Kwa hiyo Itakuwa ni ngumu sana kwa upande wangu.
Remi, usiseme hivyo. Hebu niangalie na mimi basi kwa upande mwingine. Unavyoongea maneno kama hujui kama unaniumiza.
Utanisamehe sana Ena. Siwezi kuwa na wewe. Mai, moyo wangu una majeraha mazito sana. Lakini pia vile vile ndani ya moyo wangu kuna bahari iliyoganda. Inamaanisha ni maumivu jinsi gani ambayo nayapitia kwa sasa hivi. Mai, namaanisha nikisema nakupenda. Tizama Mai, watu wanavyopita hapa mtaani wananiangalia. Namaanisha dhahiri kwamba Mai nakupenda sana. Na katika maisha yangu sitoweza kuishi bila wewe. Naomba unipe nafasi Mai.
Sawa, lakini hivi kwa nini wewe ni king'ang'anizi sana? Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji Remi. Alafu siku zote usitegemee mtu uliojikunja ukakupa kivuli kilichonyooka. Sikuhitaji katika maisha yangu. Kuwa mwelewa basi, usitaki tufike mbali, sijui unanielewa.
Mimi naamini penye kweli siku zote. Lakini pia nauamini moyo wangu sana. Hata kama tokee mtu gani ananiambia kwamba ananipenda, sitoweza kuwa naye kabisa kwa sababu naheshimu sana hisia za moyo wangu. Na wewe ndio mwanamke wa pekee ambaye mimi nakupenda na nahitaji niwe na wewe pia. Please nakuomba. Najua unihitaji lakini jaribu kufanya na uniridhishe moyo wangu.
Nimegundua kitu kimoja kutoka kwako. Akili yako ni nzito sana. Yaani ubongo wako ni finyu kufikiria vitu. Maana ungekuwa ni mwelewa, usingenisimamisha hapa sasa hivi na kuongea ujinga wako. Wakati nishakwambia wewe sio wa hadhi yangu. Hebu mjiangalie. Alafu mapenzi hayafosiwi. Mtu anamchagua mtu anayempenda ili aishi naye. Wewe unaforce kukaa na mimi, nikikukubalia wakati sikupendi, uone kutakuwa kuna furaha humo ndani.
Mimi nafahamu Mai kwamba sina chochote katika haya maisha. Lakini na imani nikiwa na wewe nitakuwa na kitu. Tafadhali nakuomba Mai. Mimi naamini kwenye wewe lakini sio kwenye mimi.
Unanichosha na mambo mengi ya kufanya na vitu vingi ambavyo vinanisumbua. Niliona nilikuwa naongea na wewe kiustaarabu, lakini hukutaka kunielewa kabisa. Sasa naomba nitumie nguvu ili ukithubutu tena siku nyingine kunipotezea muda wangu kama leo, nitakacho kufanya kiwe sahihi, nisiwe nakosea. Sikupendi, sikuhitaji. Sasa acha mimi niondoke, wewe endelea kubaki hapo hapo. Muombe sana Mungu akuletee mwanamke wa hadhi yako.
Mai, Mai, Mai!
Nimegundua kitu kutoka kwako Remi. Kweli una mapenzi ya dhati kwangu. Ndio maana licha ya maneno ya kejeli yote ambayo nilikupa, kukutukana, kukuzalilisha, hukuwahi kukata tamaa, uliendelea kupambania penzi lako kwangu. Alafu pia isitoshe, mimi mwenyewe naumizwa na mapenzi, ila nahisi Mungu ameniletea mtu sahihi ambaye ni wewe. Nakupenda sana.